Good evening, ladies and gentlemen. This is Chosen Gen episode 21. My name is Daudi Mfalme. Kama kawa kama dawa ndani ya Mamlaka Television. Eh? Remember, this is the best television you can watch, si ndio? Na we have had a very wonderful session. Karibuni sana. Niko na the two most beautiful ladies on the set. Na kabla tuendelee, let them introduce themselves.
Hey people, hey people, hey people, hey people. Director, nataka uniambie kamera yangu ni gani before ni hiyo. Ah, sawa sawa. Sasa nawapata. Vipi? I'm your girl Jojo Bolingo and I'm so happy to be here. Tuko karibu, tunakafunga ama tunakaendelea?
Tunakaanza.
Tunakafunga.
Tunakaanza.
Tunakaanza sasa. Haya, sasa sawa basi.
Aye.
Yeah, please stay tuned.
Hey, and I'll be your host Martha Kare. Kama kawa kama dawa, leo tuko na content moto sana.
Sana.
So keep on watching.
Yeah.
Yeah.
Keep on watching. Sikizeni. Modern man,
Burning issue.
Modern woman.
hii kitu no, not modern una. Modern solutions
Mm.
Mm.
to modern problems.
Mhm.
I have a modern problem here. Nataka mnisaidie. Kuna kijana hapa.
Mm.
Eh bana. Hii story leo lazima tu ningewasomea.
Uh-huh.
Listen to these guys.
Mm-hmm.
Campus.
Uh-huh.
Okay, and I quote. Ni huyu
Yes.
Mm.
jamaa. Wacha nisimsome. Ama nimsome jina?
Ah, usisome jina.
Ah, no.
Sawa. Campus nilikuwa na mumama.
Mm-hmm. Mm.
Alikuwa anawaka KRA.
Mm-hmm.
Mhm.
Manze, vijana, ulikuwa kampo na wamama. So, ati nilikuwa naishi soft life hapo Roysambu.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Watu wa Roysambu.
Yeah.
Warisa.
Unfortunately, she died on a road accident akitoka Isinya.
Mm.
So, okay, hatucheki because mama wake alipass, baby.
No, no.
Mm. We are
It's about to end
Our
sorry.
down.
Yeah.
condolences to you, our pastor. So the real story inaanzia hapo.
Uh-huh.
Siku ya mazishi.
Sipo basi.
Ah, mimi nataka kuwa serious.
Oh. Ati siku ya mazishi nilipiga nduru hadi bwana yake akashindwa. Ati kwani alikuwa na mtoi nje ya ndoa. Ati kijana second year.
Tata rent ya 20K.
Tatoa wapi rent ya 20K?
Oh, oh.
Sikize. Now my people, this is a modern problem because vijana check, nilete maji, nilete cup ya maji.
Hey!
That boy suffered.
He really survived. Ah, rest in peace, woman. Where?
Unajua ni ile nduru wenyewe umekaa hivyo watu wamenyamaza na uko na mawazo.
Eh?
Sasa inatoka ile why? Yani you never expected.
Alikumbuka landlord akiwa kwa mazishi. Huyu jamaa alikumbuka landlord wake akiwa kwa mazishi.
Where?
Alafu akakumbuka analipa
Poleni.
Ah!
pesa ngapi. So my people,
Watu wanaumia huku nje. We, people are suffering.
Wow.
this is a modern problem
Wow, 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 wow.
Hai.
because our gentlemen out here, kwanza watu wa campus
I'm sweating, guys.
Sana.
wamekataa kusoma.
Kabisa, by the way, true.
Umeona? Na wanataka soft life.
Mm.
Watakufa wote.
Kwanza acha nikwambie, kwanza acha wewe ishinda.
Shindwe.
Hawa unaombea wamama waende watatoa wapi? So, sikizeni. So, huyu kijana is among vijana wengi sana hapa nje wenye they have decided they want to live softly.
We. Oh.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Tunaelewa that not every family wako well off background.
Yeah. Uh-huh.
So kijana labda kwa hakukuwa chonjo, alafu akakuja akakutana na
Mm. Auntie Waharia.
anti wa Hwari akamweka chonjo. Unasikia mahali anakaa Roysa?
Mm.
Umecheki? Akamweka fiti, akamlipia nyumba ya 20K.
20 G's every month.
20 Gs.
Hiyo ni minus shopping, minus kupelekwa out, minus rent.
Unaweza kuta hii 20 Gs ilikuwa mshahara ya mzai.
Eh? Imagine.
Ilikuwa mshahara ya baba yake labda au mshahara ya mokoro.
Hey. Mm. Mm. By the way, it's true.
Mm.
But this guy, imagine hiyo maisha alikuwa anakaa.
What is life?
Mm-hmm.
Hebu sasa saidieni huyu kijana. Okay, tumemchekelea sana.
Alafu upatwe na news, upatwe na news.
What is life?
Ah, that bit is. Unajua pata yenye na mama ni gani? Alipiga nduru moja safi kwa mazishi hadi the husband was like, kwani alikuwa na mtoto nje ya ndoa? Like, it's so funny.
A young man.
This guy
Hey.
Hey.
was alikuwa mdogo
Wa.
Mm.
in such a way Mzae haezi picture wakiwa in a relationship.
Mhm. Eh,
How?
Unajua ile
definitely.
Yeah.
yenye mzee anaweza shuku because anakaa mzee mzee kidogo.
Yeah.
So anaweza sema they were in an affair.
Eh, yeah. Eh.
Lakini this guy was labda hata hakuwa na ndevu, ni kajamaa tu hivi.
Kadogo.
Yeah, mpaka wanaona huyu lazima alikuwa mtoto wake.
Mm. Huu ni mtoto.
Ah, that guy.
True.
You suffered, my brother.
Saidieni kijana yetu man. Kama mnaweza.
Sasa huwa atasaidiwa aje?
Tumsaidie.
Ahame tu Roysa.
Eh?
Ah, bro.
Aende aishi tu place ma students wenzake wanaishi.
Rudi tu hostel.
Arudi tu hostel.
Rudi tu hostel.
Akule mess, kunaitwa mess.
Kula tu. Eh.
Kunaitwa akule mess. It was 20 bob by the way lunch na ni chakula utashiba 20 bob.
Eh, ni life, bro. It's part of life.
Rudi mess.
It's normal. You are a man.
You're a man.
No, sorry, but you are a man. Tafuta soft life yako sasa, bro. Yeah. Don't worry.
Jitafutie sawa.
My guys.
Na pia ni wapi kwingine kunakuwa na nyumba cheap cheap? Tunaweza mpatia clue, yeah.
Kama Nairobi
Huruma.
Nairobi, Huruma, yeah, you see.
Pipeline.
Yeah, see, unaona nini? Kunaitwaje? Siwe.
Mhm.
Siwe manyumba ni very cheap.
Ama rudi tu hostel. Hata unalipa pa nini pa semester and you're good.
Ata manage hapana, hata hapo hata kidogo ataumia.
Kijana alikuwa amezoea soft life. Nyi hata msaidii huyu kijana.
Ataumia. So unaona hata akiwa hapo hivyo kwake, at least atasaidika.
Lakini sikizeni, mimi ndawaambia kitu moja, and I remember we talked about this some other time. There was an episode we talked about guys who don't want to work.
Yeah? No, we did. Yes.
Umeona?
Yeah, true.
Na you will become a very lazy person.
You will.
Actually, I can predict something small for you.
Mhm.
You may become a deadbeat father.
True.
It's true.
Yeah.
You may become
Actually most of them wanakuwaga wanapea dem ball alafu shu
Utaki
juu
anaenda. Hataki
responsibilities.
juu sasa wewe unataka, wewe unasikia mama anafanya kazi KRA.
responsibilities.
That is a lady.
Imagine. Yeah.
Anafaa kabla akupe challenge ya wewe ung'eng'ane upate kazi mzuri yenye inakulipa vizuri.
Mm. Mhm.
She's not challenging you, yeye anakuweka poa.
Exactly, yeah.
Manze, lakini nakuhurumia, pole bana.
Sasa ni hapo kwa mataa.
Mi sikurumi bro, pole.
Yo, yani nimesoma hiyo kitu mpaka hiyo nduru nimeifeel.
You know?
Okay, ni kusoma tu lakini nimeifeel.
Bro, sikurumi.
Mimi namuhurumia manze. So sikiza, hapa nje ndio upate mtu analipa nyumba 20K.
Wacha arudi akunywe maji ya chumvi jamani.
Kumaanisha mtu anakaa vizuri sana.
Mhm.
I know, right?
Anaishi fiti.
Umecheki?
Shopping inachezea huko ma 20 Gs pia.
I know.
Ni mtu anaishi
Manze,
Bro, na lako.
poa.
That's a good
umecheki?
Mm.
Na
sign by the way. We tu pona tu. Songa tu mbele.
nyumba anakaa fiti.
Wacha ahame.
Mm.
A struggle venye hawa watoto wengine wana struggle bro. Atafute pesa zake. Mtakutana tu na mama.
But mnaona watu kama hao haiwezi enza, atatafuta tu mwingine.
Lakini
Definitely kuna mwenye alikuwa ameweka pending.
Sasa you see hiyo ni tabia.
And that boy I'm sure ni fine boy.
Hiyo definitely wanakuwaga fine boys, but hiyo ni tabia haitawahi isha.
Wanakuwaga hivyo. Fine boy.
Unaona sasa once umeshaamua ni hapo unataka kupata pesa.
Itawaisha true.
You know hiyo tabia, unakumbuka last time tukisema hiyo kitu haishangi. Unaendaga tu kitembea kitembea, unakuanga tu always unakuanga na ka plan B. Such that hata ukisha sasa like huyu Charlie sasa aseme maybe aoe na aseme hata wai change, bado atakuwa tu na two side chicks.
Mm-hmm. Hata exactly.
Na tutakuwa tu two side mamas.
Mm.
Hao ndio unakutaga tulikuwa na auntie hapo nini Quickmart unajua Na ni nani ya bebu.
Mm.
Lakini unajua ni challenge kupata nini?
It is so sad.
Kupata?
Kupata mumama.
It's a challenge.
Ah, it's not a challenge.
It's not a challenge.
Kai,
My
Kwanza
sikia watu.
friend,
mama, it's not a challenge.
Ni challenge.
it is not.
Ah, it's not.
Unaweza kuta huyu jamaa ndiye apate huu mumamiza amekaa sana. Ndiye apate.
Hapana.
Bro,
Kama tu hadi wa babazi ukitoka tu hapa nje tunasikia tu wako.
Ah, wababazi ni rahisi.
Hata wa mamazi wako. Ni venye tu wengi hawana hiyo confidence but wako.
wacha nikwambie. Wachana na confidence aswito.
Serious?
Wamama wenye wanaendaga
Hey, jua.
Mm.
kupark nje ya mashule. Hamjawahi ona KU?
Mm, KU by the Mm.
Unashindwa tu hao maanti. Hakuna parking nyingine. Wanakuja kuangalia mtu bebes na saa hizo wanatoa meno. Akiwekanga kando.
Sikia huyu.
You didn't have to say that point.
Guys,
Kama nashindwa umesema hiyo
Bana.
yeah, it is the truth,
part.
Lakini ungechoma, umechoma sana.
yeah. It is the truth because this thing is hata si kuchoma. No, tuseme ukweli because wewe unafikiria huyo mzae akiangalia huyo kijana ndio ifike place yenye anauliza, huu ni sanu wake wa nje ama ni kakijana kadogo?
Mhm. Mm.
This mama and si ati wa mama wa 30s ama nini, sana sana ni wale
Hey,
Ni wazee.
wa kedo 50, kedo 50, kedo 60, eh?
wako na pesa.
Mm.
Sitaki kusema hiyo kitu ingine, lakini ni hao na hao ndio wanataka.
Lakini watu wanajaribu. Unajua life is not all about money. Sijui kama watu wanaelewanga hivi. Yaani wewe I picture this.
Exactly, people don't understand that.
Wewe mtu unafaa kuita mom because mtu unaweza muita mom ama shosh.
Mm. Wengine hata ni shosho. Ama shosh, it's true.
Hebu picture as in
Ni shosh.
Ni shosh.
bro rada yako. Mse
Wanakula pension
Ni shosh.
unaita mom, mse unaita shosh, umeona?
pamoja. Mhm.
Shosh.
You get hey, ba, hey, maze, maze, maze ngori.
Shosh na labda ako na mzee Gooks.
Mhm. Hata wengi wanakuwaga wengi hata bedhe wana hata magroups ni single mothers and
Mzee Gooks ama amekufa Single mother ama tu mko kwa relationship, wamesha fall out of love.
Mhm.
Sasa the baby is just after fun. Yana anataka kuishi before akufe, because this is something yenye iko tu.
Mm. Mhm.
They just want to live life.
Yeah.
They want to travel to Dubai with that ka 10, kanaitwa tomboy ama ni 10 boy. Ben 10. That's the name, yeah.
Ben 10.
Yeah.
Yeah. Wanataka tu wa live life, yeah, enjoy. Yeah, na kuzungusha venye upepo inazungushaga vumbi huku nje, karatasi inarushwa huko those, yani hata wewe uko na
So
Wanasahau life yao, una review maisha and then ikifika point kama huo mwenye alikufa sasa wataanzia wapi?
nguvu. Yeah.
Saizi ako confused.
Ataanzia wapi?
Ndio kwa maana anapiga nduru katikati ya mazishi.
Aliona tu akaivi akaona ai, hizi sisaidiki nayo.
Eh. Yeah, haiwezi make.
alimuona akiteremuka.
Eh.
What?
Yote umeenda nayo.
Rent yangu ya 20 ndio ile.
Imagine. Wewe una imagine hiyo ni rent peke yake, ni vitu ngapi alikuwa anamfanyia?
Mm.
Juwezi kuwa tu rent.
Oh my.
Alikuwa anatumia domob.
So I can just picture the stress this guy is going through.
Yeah, true.
Umeona?
Mhm.
And the pressure he is under
Mm.
Stress.
because yeah, and that brings us to our topic of the day.
Mm.
That brings us to our topic of the day.
Ui.
Sawa.
Eh.
And our topic is how to, ndaita aje?
Cope. How to cope
Yeah, coping with stress
Stress.
and pressure.
and pressure.
Yes.
Umeona? Because man, kusema tu kweli, huyu kijana mali tu ako, umeona? As in ile stress imemchapa man, is like as in
Daudi anamfeel.
Ni kijana mwenzake, so lazima
okay, mimi na feel because
Hey, no, yeye anamfeel.
I feel.
manze nitamfeel manze.
Eh.
Daudi anamfeel hadi yeah.
Daudi ana feel kabisa.
Hiyo kitu ni uchungu man.
Eh?
Oye.
Unajua ni kama kupoteza, by the way, ni kama kupoteza job. Ni kama huyu jamaa alikuwa amepoteza kazi.
Ana Jojo. Mhm. By the way, ni
Sijui kama una get?
No.
Ni kama
kama job. Ni job by the way.
huyu jamaa si ndio?
By the way, ni job.
Do you know?
Mhm.
Sasa kupata a well job yenye inakulipa 20K ni ngumu sana.
Mhm. Hiyo hata ni rent.
Umeona? 20K. Mimi naongelea tu hiyo 20K, hiyo rent yenye alikuwa anasema.
Mm.
Kupata job inakulipa hiyo 20K ni ngumu sana.
Mhm.
Alafu pia inakuweka vizuri, umeona?
Ukweli. Aha.
So huyu jamaa, huyu mamezi wakati alienda tu hivi. Umeona akimuona akiteremshwa hivi. As in, aliona tu hiyo ni kazi yangu imeenda hii.
Eh, yani kazi imeisha.
Unaona vile unaweza ingia job wapi? Oh, you are fired.
Mm. It's true.
Kijana.
Uko sure?
Maze, and I don't know why we are laughing at this.
Wow.
It is okay.
No, wacha nikwambie kitu iko funny. But for sure, this thing is very funny, but in matters of seriousness kidogo, I brother wewe, ah ah. Pole.
So how do we cope with such stress and such pressure?
Mhm.
Eh? Sana sana wacha tuongelee of losing work. Umeona? In association with our guy.
My God.
In association with our guy. Na kabla tutoke kwa hiyo story ya campus, people in campus dating old ladies. Umeona? Muache tu hiyo maneno man.
Hata wababezi.
Hata
Hata wasichana.
Ai,
mababes waache
By the way,
ni both, but then ni both genders.
wababes.
but it is high time wasichana waache because tume experience some cases of femicide na imekuwa kwanza some past time imekuwa mingi.
Mhm. Kwanza towards the beginning of this year zimekuwa mob sana.
Imekuwa mingi, it was like watu wanaogopa mpaka hizi vitu zinaitwa Airbnb zimeogopwa bana.
Zimekuwa mob sana.
Mi kwanza mimi mtu akianza kuniambia story hizo vitu bana.
Naambia tuache.
Bana.
Hata kama ni kwenda na familia, but the thought of mtu labda aliuliwa hapo,
Hey.
Yeah.
Mm.
it is so haunting.
Hao watu wameharibia watu wa Airbnb kazi
Eh,
Kazi kabisa.
sana. Kazi imeharibika huko
kabisa, watu
Yeah, true.
juu.
hawataki.
Na sijui bana.
Mhm.
Na unakuta tu ni hao wasichana wa campus. Just because.
Si hizi tu mapressure zenye watu wanapeana huku social media and everything zinafanya watu wana lead to such lives.
Yes, and I remember story ya nini? Ya media pressure. Tulikuwa tumeongelea hiyo kitu hapa tukisema aje.
Mhm. Yeah.
Wewe usikubali pressure ya watu huku nje, nini maisha ya watu huku nje ikupe pressure. Umeona?
Actually kama kuna kitu yenye watu wanafaa understand ni people don't post their failures.
Tunasikianga vitu mingi.
Na siku yenye watu wataelewa hivyo itakuwa very easy for everyone.
Yeah.
Because kama mimi saizi nenda niwapostie, "Oh, modern woman is doing this." Siwezi waambia I'm struggling with paying rent.
Yeah.
Nitawaambia I'm doing good.
Mzee.
Eh, I'm doing, yeah.
Manze.
Kitu nataka nyinyi msikie. You know, that is what like most people forget. Siwezi kuja nianze kuambia my failures. Watu tu wachache huwa wanafanya hivyo.
Ndio wanastahili, yeah.
Na some of them maybe it's a way of dealing with stress. Kuna watu wenye wanajua kudeal with stress atanyamaza, na kuna mtu mwenye atai speak it out.
Hata I speak up.
Hata kuna mtu atakuambia about the failure akiwa asha succeed kuipita.
Mhm. Exactly.
Yeah, true.
Mhm.
Kuna watu kama hao, si ndio?
Mhm.
So one way of dealing with pressure is just live your life. Mi kwanza hiyo ndio point naweza ileta. Just live your life the way iko.
Yeah.
Unajua hakutawahi kuwa version ya mimi as Daudi, hakutawahi kuwa na version yangu the way niko sahi.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Umeona?
In a billion years hakutawahi kuwa hata kufanyike nini.
True.
The way niko ni mimi tu niko.
Mhm.
True.
Hata kama tunaambiago lookalikes, unakuwaga na around 3 lookalikes.
Mm.
Umeona, in the entire world, sijui ni 3 ama ni 6.
Yeah.
Umeona? Kwa hao wote tukifanana, hakuna mtu tutafanana na yeye in character.
Mhm. It's true.
Umeona? So if you want to deal with your pressure, the pressure of you having friends who are successful than you, by the way inakuwa pressure moja bigi sana.
Mhm. Eh, sana.
Moja bigi because utashindwa huyu jamaa, kwa nini ako na, kwani mimi nilikosea wapi ndiye ako hivi?
Yeah.
Mm.
Umeona? But you forget some people they work under grace which is imetokana na background.
Mhm.
Sijui kama umeget?
Mm.
Mm.
Umeona? Kuna mtu hafight zile background battles wewe una fight.
Yeah, true. Yeah.
Umeona? Kuna mtu yeye anakuja kusaidika.
Exactly. Uh-huh.
Umeona? I was with my friend yesterday na alikuwa ananiambia there is a pastor alifast for a long time ndiye akuwe pastor.
Mhm.
Umeona? Na ndio afanye miracles and all that. Alafu kuna mwenye alikuwa chini yake.
Mhm.
Sijui kama una get. Kuna pastor alikuwa chini yake.
I'm getting, yeah. Mhm.
So huyu pastor alikuwa chini yake, yeye akikuja hahitaji kufast.
Mhm.
Umeona? Yeye anakuja tu anawaombea, anawapuliza, mnaanguka.
Mhm.
People have different graces.
Wanagaragara.
Umeona? Lakini yeye alitengenezewa njia na huyu mwenye alikuwa mbele yake.
Wanagaragara. Na mtu mwenye alikuwa, yeah, before.
So hii pressure mingi watu wanajiekeanga, it's just because you can never be the same version as someone else.
Yeah.
People are different.
You can never.
Mhm.
Alafu the fact that people think ukiwa na stress na hiyo pressure, now the best way ni kujiua ama kuanza kutumia drugs.
Mm. Drugs.
You think that is the best way.
Man.
Okay, fine. Leo niko na stress zangu, right?
Mhm.
Ni, maybe familia inanikimbiza mbio, taxes zinanikimbisha mbio, unaona?
Yeah. Yeah.
And then the only thing I will think, killing myself is the best way. Kama hii situation yenye ilikuwa juzi juzi, that guy mwenye alikufa because of a relationship that didn't work out.
Yeah.
Uh-huh.
So akaona awashe jiko mbili aweke kwa room yake na akakufa.
Imagine.
That is not the best way ya kufanya maisha yako iishe tu hivyo. You just want to kill yourself.
Mhm.
Unaona? Ati sasa saizi niamke nitoke hapo niende nitafute pombe ama I try go look for what is it called, weed, you know?
Mhm.
Ama nianze, yani nianze tu kufanya vituko. Unaona? That is not the best way out. Why don't you sit down, ujiite mkutano, ujiambie maisha yangu haiwezi kuwa tu hivyo, but what am I supposed to do? Unaona? To overcome your pressure, to overcome that stress, kwa sababu kila mtu anakuanga na stress.
Yeah.
Unaona? Hakuna penye utawahi kosa stress.
Yeah.
Stress iko kazini, stress iko home kwetu, stress we mwenyewe tu ni stress.
Mm. Mhm.
Unaona? Kwa sababu utapata like umekuwa msick, hauna do, unafanya kwanza.
Yeah.
For us youths, we really go through a lot because not everyone will understand you.
Especially youths we need do.
And when it comes now to the men, are you guys joking?
Yeah. Uh-huh. Mhm.
Because alafu for them, they don't know how to speak out.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
They really don't know.
Actually, most men wananyamazaga.
Exactly.
Mm.
So yeah.
And that is one way of coping with stress, by the way. If you're stressed out, find that one person.
Yeah.
Na hata wasemagi wengi, one, mmoja hivi manze, huwezi kosa mtu mmoja kwa maisha yako, by the way.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Hauwezi kosa. Na hata kama hauna, tafuta, enda uongee na stranger. I was watching a TikTok yesterday.
Mhm.
Let me just say this.
Mm-hmm.
I was watching a TikTok yesterday and this guy akakuja kwa a lady.
Yeah.
Alikuwa anafanyia watu challenges.
Mm.
Umeona? Na akimfanyia challenge akamuuliza tu swali.
Mm.
Umeona?
Mm.
Akamuuliza jina yako, umeona?
Mm. Mm.
And they started talking, alafu this lady opened up akasema, "I am from a job interview."
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Akamuuliza, "How did the job interview go?"
Go.
Akamwambia, "I've been going through a lot of things
Mm.
Uh-huh.
and I think I blew up the interview."
Mm.
Umeona? As in nilienda nikafogodha tu kwa interview.
Mm.
Mhm.
Unaona? Nikafanya vituko zangu.
Zangu.
And this guy akamwambia, Can I offer you my time?
Mm. Mm-hmm.
Just sit down and we talk."
Mm.
Umeona? You can find a stranger. Umeona? Just speaking you, unaona kuongea tu hivi. Umeona? Inakusaidianga sana. Sijui kama if you come to notice that in life, inasaidiaga mtu sana.
Mhm.
It does.
When just speaking to someone. Kuongea tu hivyo. Unaona sasa ukiongea na uende, umeona? Sharing it out inamaanisha umeisolve halfway.
Yeah. Mm.
Mhm.
Umeona? Because whatever I'm going to tell you in return, it will help you in one way or the other.
Yeah, sure thing.
True.
Yeah.
Kitu ingine, pombe haiwezi saidia mtu.
Haiwezi.
Mm, haitakusaidia.
Pombe, my friend.
Mi wacha, let me give you a scenario ya maisha yangu.
Uh-huh.
Before I decided to like focus on myself and nifuate to God, I used to drink.
Okay.
Ah, I didn't know.
I used to drink.
Sikujua.
Yaani ulikuwa unachapa ile kitu.
Are you joking?
Ngoja, ngoja, relax.
Eh?
What were you drinking?
Hard liquor.
Chai.
Hard
Hard
Chai ama
liquor.
liquor.
Wow. Uh-huh.
Hard liquor. Name it.
wewe unatu confuse.
Name them.
Ayo, kuna watu hatujui liquor ni nini.
Pombe, man.
Oh.
Pombe.
Mhm.
Eh?
Pombe. I used to smoke.
Jojo.
Uh-huh.
Are you joking? Ukinikaribia kuna utu tu max twenye ninakwanga nato huku. I used to be a smoker. And I don't feel bad talking about it. Because wacha nikwambie today nikiamka, I used to, I had suicidal thoughts too. This is something serious. I had suicidal thoughts. I tried killing myself several times. Why? Because I don't want to feel the pain.
Mhm.
Because this is life. So I will wake up in the morning, nitapika food na pombe, nita, we, are you joking?
You cook. Yaani unatumia pombe kama one of the ingredients.
Yes! Pombe kama food, yeah.
Na hii stress inachapa watu huku.
My friend.
Sasa hizo ni nini? Okay.
Unapika food na pombe, alafu now you and they're still smoking.
Aha. Okay.
Naget.
Okay.
Si bado nitaamka, nitakunywa, nitalala, maybe I'll vomit. Alafu sasa jioni nikifika maybe niko sober ama kesho niko sober. Sa nakuja nakutana tu na hizo stress zimesimama kando yangu, haziendagi, ziko tu hapo.
Eh, hazitaenda but ziko tu hapo. Yes.
Listen, wakati ilifika place I almost sweep, I almost died.
Mhm. Mhm.
But nilikaa chini nikajiita mkutano nikajiuliza, jamani, kuna watu wenye wako kando yangu fine, kuna wale watu kadhaa kadhaa wanakupendaga. Unajua?
Mm.
Mbona mimi nisijipende?
Mhm.
Unaona? Mbona mimi, why don't I work on myself? Okay, what are some of the things I'm supposed to do to overcome stress, even if stress cannot leave?
Mhm. Okay, let me ask you. So stress yako ilikuwa ama the pressure ilikuwa inatokea mostly cause ya do, how you look,
Definitely maisha,
Hiyo pressure ilikuwa ya nini?
nini?
youth tu, maisha, maisha
Stress ilikuwa ya nini?
Because unajua pressure,
tu, pesa.
Ngoja.
ukimaliza I want us to talk about this because kuna pia pressure on you, especially on ladies, how you look.
Yes. Yeah.
Especially sisi dark skin ladies tunakuwaga na a lot of watu in the society wanapenda kutu criticize and kutu despise some light, light skins wanakuwaga hapo hata kwa most jobs and everything.
Yes. Yeah. Yeah.
So kuna pia hiyo the pressure of how you look like as a lady, hata especially watu wenye wamejaja kidogo, pia hizo ni pressures zenye watu yeah.
Nivo. Yeah. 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 Yeah, now that you see whatever you're saying, those are some of the things that I was going through.
No,
And the thing
Because
but Jojo
is, kuna
I was
umejaa.
solutions.
saizi nimeche. Bro, let me tell you something.
Uh-huh.
Loving yourself for a woman, if you're told right now, love yourself, it is so hard to love yourself.
Uh-huh. Yeah.
Ati kusimama tu hivi kwa mirror na ujiambie, oh my God, I'm pretty, I'm perfect, I'm a good woman, I'm making it, I'm healthy, I'm strong, I attract good things.
Mhm. Mhm.
Bro, it is hard for a woman to sit down. Right now, I can accept myself. Hata kama tumbo ingekuwa inaanguka hivi.
Mhm.
Right now, you cannot tell me anything. Ati sasa hizi ati ukuje unaona venye watu wanakujanga na wanaambiwa awe ni mnono, bro. I'm like, yeah, and I love it because that is me.
Mm.
For a woman, it is so hard.
But kuna there is always solution. Sasa watu ni venye huwa wana overdo. Like sasa kama wewe venye ulikuwa unasema you always felt that pain.
Exactly.
So unakunywa pombe as a way of kunini hiyo kitu uone kama itaisha.
Yeah. Yeah. Yeah, exactly.
If at all una feel like you're not okay with your body, why not exercise?
Yeah.
Kuna solutions to things.
True. Exactly. Ndio nakwambia sasa.
Sasa kitu mbaya ni something to do with bleaching. Sasa wewe kama ni mweusi tu kama sijikubali na ujipende.
Exactly. Jikubali tu. Yeah.
Kuna hizi product watu wanasemaga products za ladies will always sell because after hii product kuna hii product, after hii product kuna hii product.
Yeah.
Bleaching tunakataa, but something to do with weight loss and weight gain, hizo kuna solution.
Kuna solutions.
Yeah, kuna solution.
Yeah, unaona.
Si kunywa pombe, but kuna other
Yeah.
Sasa ngoja, Jojo, mimi kuna kitu sipati.
solution.
We pressure yako ilikuwa inatoka kwa nini?
Pressure yangu
Hebu tupe examples ya where you are stressed.
Physical appearance na pesa.
physical, nishasema physical appearance, kuna pesa.
Uh-huh. Yeah.
Haya, hiyo ni exercise, pesa.
Kuna pressure, time inakimbia, sina mpenzi.
Mhm.
Marafiki zangu wote wana date.
Kwanza that is another pressure, by the way.
Hiyo ni kitu ingine.
Hey, ya kufind love.
For the ladies, you understand me.
Ya kufind love. Kwanza pale TikTok mnatupea
He?
My lord.
pressure. Hey, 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 hey.
Manze,
Hey, pale TikTok.
Hey.
mapenzi ya TikTok inakaa tamu bana.
Hey, mapenzi ya TikTok is on another level.
Are you joking?
Mtu anaambiwa tu
Lakini
Alafu kukaa chini kufananisha families.
money, money, eh. Mm.
Familia yako kuna familia beshte yako kuna venye iko, familia ya kwangu haiko sawa.
Mm.
Mtu fulani anaenda shule, mimi siendi shule, ninasumbuka na kulipa school fees niende shule.
Exactly. Mm. Uh-huh. Yes. Mhm.
Such kind of things. Alafu you know one thing I used to wonder ni place yenye nilikuwa nakaa, sometimes tukienda days without eating, unaona?
Uh-huh.
But hatutakosa pesa ya pombe. Yani ingewahi gonga tutafute food.
Hiyo iko sawa.
No. Yani tukunywe tu, Tukafunge tu watu wangu, tukafunge tu.
Eh, eh.
Unaona? So that was the kind of pressure I had.
Mhm.
Na sasa, let me tell you something. When I sat down and I was like, my friend, this is not what I want, because at the end of the day, I'm still killing myself.
Yeah, true, yeah.
Unaona? So I need to work on myself. So I sat down, I started working out, I started loving myself, I started journaling, I started creating new relationships, new people who bring positivity into my life.
Yeah. Mhm.
Because wacha nikwambie, kuna mtu mwenye utakuwa naye kwa maisha yako atakuvunja hata kuliko shida zako, hata kuliko hii uchumi ya Kenya ya sahii.
Mhm. Mm.
Wacheni niwaambie kitu moja. Eh? And this comes from the Bible.
Mhm.
Bible inasemanga love your neighbor, lakini haiachiagi hapo.
Yes.
Mhm.
Aiachiange hapo.
Inasemanga as you love yourself.
Yes.
Yes.
So kuna hiyo part ya loving yourself.
Yeah.
Yeah.
Na mimi I will tell you one thing, ya one reason why I have never drunk, why I have never smoked, why I have never used something, anything harmful
Mhm.
Yeah.
Uh-huh.
to my health.
Yeah.
I have never done all those because I understood how to love me.
Mhm. Mhm.
Exactly.
Unajua, tumeishi tukilelewa tukiambiagwa aje, pombe inaharibu maini, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Sigara inaleta kansa. Mimi my friend nikunywe kitu unajua inaenda kuharibu ndani.
Unajua inaenda kukupatia kansa.
Yeah.
Wacha ikae.
My friend, I can't.
Mhm. Mhm.
That is what mimi, by the way, if you are my friend, all my friends know this.
Mhm.
Mimi najipendaga sana.
Yeah.
Umeona? Hata ikuje position ya ku decide on things. Umeona? Tukuje ati to decide, tuna decide kila mtu achague kitu ama I will always pick the best for myself.
Yeah.
Mhm.
Umeona? Because that is the basis of my life. I love myself.
Uh-huh. Mhm.
Umeona? And when you ukifika hiyo position ya ku love yourself, let me tell you one thing. I will tell you something when I was in primary school. Si ndio? Nikiwa primo, I used to have hii meno inamea juu ya meno ingine inaitwa home.
Yeah.
Home.
Yeah.
Nilikuwaga na home.
Home, yeah.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Na hiyo kitu iliishi kunipea pressure. By the way, sahi sina because nilienda nikaingoa. The one zenye niliingoa because ilinipea pressure mpaka nika pressure my mom and I told her hiyo kitu lazima tuitoe.
Mhm. Uh-huh.
This thing is what?
Umeona?
Mhm.
So I had it and to me it was looking so bad. Ilikuwa inakaa mbaya.
Yeah. I know.
Mhm.
Sijui kama una get.
Yeah,
I know. I get
Kwangu sikuwa
exactly. Yeah.
you.
naipenda
Mhm.
Yeah.
nikiwa primary.
Mhm.
So I used to consider myself very ugly.
Yes.
Mm.
My very si ile kidogo.
Nani home?
Very ugly.
I used to consider myself
Uh-huh.
I get you.
like a very ugly kid
Hey.
Mhm.
nikiwa primary.
Yeah.
Then my mama akanitafutaga pesa. Umeona? Akanilipia dentist, nikaenda nikatolewa. Then I remember that day clearly because there were some people who came to me. Kaniuliza, "Hi Davy, you look different." Umeona? What happened? Nikamwambia niling'oaga. Do you know what they told me? You looked good with it. I was like, are you serious? What are you saying?
Mhm.
Uko serious? Umeona? And I approve that nilikuwa nakaa vizuri because si mtu mmoja. Umeona? Na si watu mnaongeanga sana. So they came and tell me actually ulikuwa tu unakaa sawa.
Mhm. Yeah.
Umeona? Mi sioni reason ya wewe kuitoa. Umeona? After that scenario, I remember very well.
Mhm.
After that scenario, I went and looked myself in the mirror hivi.
Mhm.
Nikakaa mimi na kioo. Umeona? And I decided and I told myself, vile niko, watu watanipenda wapende wasipende.
Mhm.
Umeona? And that hiyo ndio kitu imeishi imeni wheel all that long. So I learned how to love myself. Na mimi stress mingi, mimi sipatagwi na stress by the way.
Yo, kitu ingine nataka ku add hapo pia ni ati the fact that we really love overthinking.
Yeah.
You're just an overthinker. Let me use an example ya ladies.
Mhm.
Umeingia kwa nyumba, umetoka, umeingia, umeoga, umevaa nguo. But hata ukiwa tao, you just look uncomfortable because na uko sawa.
Uko too insecure. Mm. Eh.
Unajua, you're just overthinking.
Yeah, I get it.
Kai, ama nime overdo makeup, kai, ama nimevaa skirt yenye sistahili kuvaa, ushinde ukifanya fanya hivi, unajua, but you're still okay.
Mhm.
Unaona, for the men, maybe I'm not good at work, you know? Hey, maybe I'm not good at providing, ama maybe I'm not good at cook. Yani, you love overthinking.
Mhm.
Why don't you sit down with yourself? Overthinking can kill, Jare.
Yeah,
Manze,
Woo!
it's by the way, overthinking hata
manze.
Take, yes, exactly.
ni one of the nini that leads to your pressure and stress.
Yeah.
Mm.
Take things step by step. Accept who you are, accept what you have, and accept that you cannot change anything about it. And this is life.
This is the story that you're making. You're writing your own story.
Yeah, true.
So step by step, the fact that when ati sijui Daudi akona iPhone, mimi ninatumia Tecno.
Mm.
That is his life. You
Mm.
Hata hujui nilitoa wapi iPhone.
get it? Hata ujui.
Aki.
Mbona as in haujui nilitoa wapi?
You don't know.
Haujui nilinyonga nani nikapata hiyo umecheki?
You don't know. Martha goes to expensive, expensive, expensive restaurants.
Hiyo part ya iPhone imegusa direct.
I know, I have to bring it up. Ati Martha goes to expensive restaurants. Mi naenda yangu hapo Kibandaski.
Eh.
That is why ukifanya hivi vidole zako hazifanani.
Mhm. Hazifanani.
Yeah.
Kila mtu ako na life yake.
Yeah.
You're not going to end your life because someone else has a good life and you're struggling.
Eh.
Mhm.
Embrace those struggles, my friend.
Mhm.
Because one day seti maisha yako itabaki hivyo. Have a plan. Set your goals.
Mhm.
The fact that leo unaamka asubuhi na unatembea, that is a goal, honey. It is. The fact that you're still breathing, that is a goal.
Alafu
Alafu ebu let me say something. Let me say something.
wacha nikuinterject.
Let me say something. Let me say something.
Hiyo point nimenyamazia for a very long time.
Okay, sawa.
Yeah.
Hiyo nimenyamazia because I know you want to go to a different point. Kuna hiyo something you said about the solution of speaking to a stranger or someone.
Yes. Yes.
Okay, people deal with things differently.
Yes.
Ni kama saizi, I'm a biology teacher.
Yes, you are.
Hey,
Na kuna, yeah, hujaijua,
Haujawahi jua?
I didn't bana.
I'm a teacher.
Hey, don't joke with teacher.
I'm a
I think I'm not a good friend bana.
Don't joke.
agriculture biology teacher. So there's this thing called adrenaline.
Yes. Yes, yes, yes.
So adrenaline inamaanisha simba akiweza ingia hapa hivi, kila mtu hapa ata behave differently.
Mm. Yeah, yeah, true.
Kuna mtu ata faint, kuna mtu ataweza kuruka huku juu, kuna mtu mwenye atapiga nduru, like it's different.
Yeah. Yeah, true. Yeah. Na kuna mtu mwenye
The same, yeah,
Alafu kuna mfalme mwenye ataua simba.
atakaa tu. Sawa, unaona?
the same case, it applies to everyone when it comes to pressure na stress.
Yeah, it's different. Yes, yes.
That's why unaona Jojo alikuwa anasema yeye alikuwa ana feel akunywe pombe.
Yeah.
Kuna mtu mwingine mwenye ata feel the only way naweza deal na hii stress ni ku speak it out to somebody.
Yeah. Yeah.
But kuna mtu mwenye ataamua ajinyamazie.
Yeah. Mm.
So Jojo has said something very important inaitwa journaling.
Yeah.
Journaling ni kama kitambo used to write like diaries. Oh, today this is this and this, what did happen, nini nini, blah blah blah, hizo vitu.
Yeah, yeah.
So journaling ni kama unaongea na Mungu.
Mm.
You write your day.
Ah.
Yes.
Unaweza kakua hauna a way of, ama you don't have a friend. Si kila mtu ako na best friend, by the way.
Yeah. True, true. Si kila mtu.
Not everybody has a best friend or is open to tell people their problems.
Yeah. True.
Unaweza kachukua hiyo kitabu, just sit down and write everything.
Yeah. Mm. Yes.
The good thing about God ni nini? God hatawahi kujudge, imagine.
Awezi.
Hawezi kujudge.
Na hawezi peana siri zako.
Na hata peana siri zako.
Awezi.
Apeanagi ya.
Just sit down, ni jioni, imagine andika everything that you feel.
Yeah. Yeah.
Pia it's a way of kutoa your stress na pressure.
Yeah. Yeah.
Yeah, sure.
Yeah.
Na unajua watu wengine uka chini wanajiuliza, je, sasa nitaandika aje? Unaona venye utaka hivi chini ubonge, unaona venye mimi nitabonga.
Mm. Exactly.
Mika sijui ngoso, nitaandika hivyo. Mika najua sheng, hivyo ndio nitaandika.
Mm. Mm-hmm.
Yeah, so take it easy.
But yeah, I was saying something.
Yeah.
Yeah.
Uh-huh.
Pressure ya social media.
Yeah.
Mm-hmm.
Pressure, by the way, pressure, press.
Pre? Pressa.
By the I am unajua na transform.
Presa.
Pressa.
Hey.
Very soon ndakuwa Jaluo.
Ogwang Fume.
Hey.
I will showcase what I have.
Hey. Okay.
Ay, yawa.
So, listen.
Uh-huh.
So, hii pressure ya social media, by the way, siku hizi tunaonaga challenges za TikTok.
Mm-hmm.
Mi ndaongelea TikTok because it is, by the way, Kenya ndio inatumia TikTok sana dunia mzima
Sana.
True.
True, yeah.
na inapea watu pressure sana.
Mm.
Ndaongelea history ya TikTok ya hawa watu wana hizi challenges za kuuliza watu maswali.
Uh-huh.
Ati drip challenge, by the way. Umesikia
Uh-huh.
Mm.
hizo stories za drip
Yeah.
Ati yeah, ati nguo yako ni how much,
challenge? Hii kitu inapea tu na watu ni
Mm,
sijui nini. By the way, wanatudanganya aje aki
waongo bana. Watu ni waongo bana.
ni waongo.
guy, unatudanganya sana.
It's a lie.
Like, it's a lie.
We kijana mdogo hujafika miaka 25 unaanza
You lie.
Mm.
kuniambia uko na chain ya 20K. Manzi, umetoa wapi?
Imagine. Umetoa wapi?
Are you a thief?
We ni mwizi, ulinyonga nani?
Mm-hmm.
Umeona?
You know?
Yeah.
As in, hizi pressure wachana nazo.
Yeah.
We chill, gotea Mungu wako, mwambie mimi niko fiti, asante kwa uhai, asante sikulala njaa jana.
Mm.
Umeona? Kuna vitu watu wana go up huku nje na wana look up to you. Imagine kuna mtu anakuangalia anasema huyu jamaa anaishi maisha poa.
Mm-hmm.
Unajua hivyo? Kuna mtu anaangalia anasema huyu jamaa si amekula lunch, amekula wewe unakula 3 meals.
Yeah. Mm-hmm.
Kuna mtu anasema hey, hizi. Wewe umekula 2, wewe umekula 1 meal. Umeona? You have something to be thankful for.
Yeah.
Umeona? Na si kitu ya hiyo, si kitu inafai kupe pressure. Umeona? Ati kladi. Kuna watu wanapewa pressure na kladi. Kladi nguo.
Mm. Mm.
Uko serious?
Bana.
Mm-hmm.
If you know, let me tell you one thing. Mimi by the way, the last time ninunua nguo tu hivi ati kusema tu kweli, it was a very long time.
Na nasemanga. Long time.
Mm-hmm.
Umeona? Because mimi kuna vitu hazinipei pressure. Kama pesa yangu sijafikisha kununua nguo, wacha itumike kwa vitu zenye they are important to me.
Mm. Yeah.
Umeona? So let your pressure ikue and let your pressure affect you positively.
Yeah.
Yeah.
That is my last statement. Let your pressure affect you positively.
Mm-hmm.
Usikubali pressure yako ikuwe ile ya Ya ati inafanya uanze kureact negatively to things. Umeona? Uanze kufikiria negatively on yourself. Let your pressure iko ina react positively. Wache ikufanye utie bidii, wache ikufanye ujipende zaidi, wache ikufanye ufanye hizo exercise. Umeona?
Yeah.
By the way, kuna mtu alikuwa anasema hawa watu wa social media, eh? Nilikuwa naisikiza jana, ni TikTok, ni mtu tu funny tu, sitamtaja ni nani.
Mm-hmm.
Alikuwa anasema, hawa watu kitu inafanyanga wakae vizuri ni filters. Na hiyo ndaisema tu ukweli.
Eh, na iPhone.
Ni ukweli?
Huyo mtu ukikutana naye live hivi hivi face to face, eh?
iPhone. Mm.
Ukweli?
True now.
Ni mimi na director Cat vile tunaonanaga hivi.
It's true now.
Turu?
Umeona?
Turu.
Mm.
Hawa watu wana haya magari, eh?
Mm.
Wanakutikana huku wakishuka Bolt, sijui hizi wasili.
Mm.
Umeona? So we just live your life. Wachana na pressure social media. Pressure ya social media, it will not help you.
So, hey, pressure.
Yeah.
The last thing I will say is this.
Eh.
You are your own happiness.
Yeah, true.
You are your own happiness. Make it work for you.
Mm-hmm.
Do not live someone else's life.
Life.
Sawa we tamani.
True.
You can desire, but please.
Yeah, sure.
Hii kitu inafanyanga mtu una swi, unaenda.
Unanyweria man hivyo tu tukikuona hapo.
Hivyo tu. Ati kwa sababu sijui mtu fulani na fulani ako na kitu fulani na excuse me.
Mm.
Yaani you don't love yourself enough.
What is wrong with you?
Watu wanajiua, by the way, watu wanajiua na mapenzi.
Jipende.
Yeah, true.
Hiyo ni ujinga, mimi
Mm.
Yeah.
ndaisema tu ukweli. Hiyo ni ujinga.
No, ni ukweli.
You don't love yourself enough
Yeah.
Mm.
to think that you are worthy to stay alive.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni, by the way, maisha, life.
Na kuna watu wengine watakupenda.
Na kama hakutaki, hakutaki.
Kuna wengine hata wanakupenda ni wewe
Kama hakutaki, hakutaki.
Man.
haujui.
Yeah.
Wacha kujua.
Mi husema nini? Unaona kama saizi tutaingia kwa relationship na ikose ku work out.
Mm-hmm.
Bro, we tembea, mi nitatembea. Na sitakutafutia.
Hiyo ni Mungu amekusaidia. Mungu amekuondolea shida.
Juu I will get another better person.
Atakupenda zaidi.
Yani atanipenda zaidi. Mimi wacha nikwambie, I usually sit down, look at the single moms and look at the single men.
Exactly.
Ati wenye wako kwa relationship, alafu inaendikiwa very nasty.
Mm-hmm.
Unaona? Hadi inafika place yenye wanataka kuona ama inafika place yenye wanaleta hadi kidnapping inakuwa ndani, robbing inakuwa ndani.
Mm-hmm.
But at the end of the day, those people they end up with the best people ever, you know?
Mm.
Because you decide now to change. You decide to accept yourself.
Mm-hmm.
Yeah, sure.
Now this is my life.
And to love yourself.
At least kuna kamtu mwenye uko nako hapo kanafanya ufanye bidii. Unaona?
Yeah, sure.
So wacha isikwe huyo mtu ndiye anafanya ufanye bidii.
Yeah.
Wewe fanya bidii. Na ni bidii gani? Nani Daudi amesema it's all about positivity. So yeah, that's what you are your own happiness.
Yeah.
Happiness.
For sure.
Yeah.
Alafu kitu ingine watu wanafaa wajue, let me close na hii.
Yeah. Yeah.
Kuna a friend of mine was telling me something.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaweza pewa pressure na mtu and maybe that is the best ama the farthest they'll ever go in life.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Yeah.
Maybe kuna friend yako saizi ako na Vitz, we bado uko Mitsubishi.
Yeah. Yeah. Yeah, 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 yeah.
Manze.
Maybe imagine that is the best ataipata in this life.
Yes.
Na wewe kuna vitu tu mob.
True, true. Yeah.
BMW, be my wife, inakungoja and na hizo zingi, yeah, so pressure, mtu asikupe pressure cause ya venye saizi yako.
Hey, be my wife is waiting for you. Hey. Mm. Yeah.
Maybe that is the best
Yeah.
Yes.
life yao imefika.
Yes.
So be you and enjoy your life.
Yes.
And it's a wrap.
Enjoy this journey.
It's a
Yeah.
And it's a wrap
wrap.
Mm.
for episode 21 Chosen Gen.
Yes.
The last thing, as Daudi Mfalme, mimi mwenyewe ndio mimi.
Yeah.
As the last thing nitasema, eh?
Mm-hmm.
Remember that good things take time.
Yeah.
Good things take time.
Yeah,
Mm.
Adios muchachos, I love you till next time.
true. So, yeah.
Mm.
Take care of yourselves. Mind your business. Drink your water and pray harder.
Drink water.
Period.
Yeah. Jojo Bolingo.
Hapo sasa.
Mwenye Martha Kare. See you on the next one.
Haya. Bye, man.
Bye.